Baba, ninakushukuru kwa kuwa watu wako wamesikia neno lako. Nami naomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, wale walio na magonjwa ambao magonjwa hayo yamesababishwa na mizimu. Kuna watu wana magonjwa lakini yamesababishwa na mizimu, na wengine kwenye familia zilikotoka walikuwa na laana za magonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, shika kifua chako mahali ulipo. Mungu amekufundisha njia ya kutoka. Baba, ninasimama mbele za uso wako na watoto wako wamesikia neno lako, wameelewa. Watakapokuomba, sema nao kwa njia yoyote, kama ulivyosema na wale watu wakuu waliokuwa kwenye kasri la Farao, ambao walishika nafasi zao, lakini wakaondolewa nafasi zao na mizimu. Lakini Bwana, mwingine ulimrudisha na mwingine aliuawa. Ninaomba asiwepo atakayeuawa hata moja, kwa kuwa watu wako wamelisikia neno lako, na neno lako ni uzima. Na kutoka sasa, wale waliokamatwa na mizimu kwa njia ya magonjwa, magonjwa ambayo ni laana ya mizimu huko walikotoka, unakuta wao hawana makosa, lakini waliokosea ni wazazi wao, ni ndugu zao. Wakawa wanatembea chini ya mikosi, chini ya kukataliwa. Ninakusihi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, watu wako sasa, fungua mbingu kwa ajili ya kuwahudumia. Naomba ufungue mbingu kwa ajili ya kuwahudumia. Kila aliye na mlango wa asili ya laana ya magonjwa ambayo ilinena kwenye kizazi chake, imenena kwenye tumbo lake, imenena kwenye afya yake, imenena kwenye ngozi yake, imenena kwenye macho yake, imenena kwenye miguu yake, imenena kwenye neva zake, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa vifungo vyovyote vya laana ya magonjwa, nasema na laana za magonjwa, laana za magonjwa, ninakuamuru kutoka sasa, vunjika. Achilia watu wa Mungu. Come out. Vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, vifungo vya mauti, come out. Roho ya kukosesha, na haribu hiyo roho ya kukosesha. Kuna watu ambao wamefungwa nafsi zao. Ukisoma katika Zaburi 84 na ule mstari wa 19, inaeleza mtunga Zaburi anasema, nimefungwa nafsi yangu wala siwezi kutoka. Kuna watu ambao wamenenewa kwenye nafsi zao, wamefungwa. Hata wakati mwingine wanashindwa njia gani ya kutoka. Na kutoka hapo wanapofungwa nafsi zao hawapati tena ufahamu, hawapati yale maarifa, yale maarifa ya kimungu yanaondoka. Hata kama wengine wanapata maarifa ya kufanya hiki na hiki, wanashindwa wao. Hivi nyie mnafanyaje jamani? Hivi nyie mnafanyaje jamani? Kumbe mtu huyu alifungwa nafsi yake akaondolewa maarifa. Nasema na hiyo roho iliyokufunga nafsi yako na kuondoa maarifa ya Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka. Come out. Come out. Waliofungwa nafsi zao halafu wakaondolewa maarifa. Kuna kitu kinaitwa maarifa. My God, kuna kitu kinaitwa maarifa. Ameondolewa maarifa. Kila mwanadamu alipewa maarifa. Ndio maana ukisoma katika Methali sura ile ya 8, ngoja nisome neno hili wakati umesimama, maana Roho Mtakatifu ananionyesha jambo hili. Methali sura ya 8 na ule mstari wa 14, mstari wa 14a, Biblia inasema Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Nasema na maarifa yaliyo sahihi. Wote walioondolewa maarifa ya Mungu ndani ya fahamu zao, katika jina la Yesu ninaamuru nafsi yako ifunguliwe. Shetani, achilia nafsi za watu hawa. Wameondolewa maarifa. Ukikuta mtu anaambia huyu ana ufahamu mzuri, maana yake ndani yake ana maarifa. Ndio maana mtu anaweza kumwambia ngoja nikwambie kaka, ngoja nikwambie kaka, ngoja nikwambie dada, ngoja nikwambie ndugu yangu, hii kitu tutafanya hapa, hii tutakwenda hapa, hii tutafanya hii. Hayo ni maarifa. Jesus, shika ufahamu wako. Bwana anaambia narudisha maarifa. Sikiliza, matajiri wote angalia, ndio maana wana biashara tofauti, lakini wanapata pesa nyingi. Ndani yao kuna nini? Kuna maarifa. Katika jina la Yesu Kristo, wengine wameondolewa maarifa, wakawekewa kipaji cha uso chake kikawekewa najisi, wakawekewa najisi. Sura ya kwanza au ya pili ya Malaki wanasema nyuso zenu zimepakwa mavi, maana yake kitu kisichokulipa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia Bwana maarifa yako Mungu ndani ya watoto wako, ili waweze kutajirika, ili waweze kutembea sawasawa na mapenzi yako. Nafungua maarifa yako Mungu ndani yao, naachilia roho ya maarifa ndani ya fahamu zao, naachilia roho ya maarifa ndani ya fahamu zao. Ndio maana hata ukisoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 anasema vile wale vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu aliwapa maarifa. Jesus, Jesus, pokea maarifa ya Mungu, pokea maarifa mwanadamu, pokea maarifa kwa jina la Yesu. Chochote ulichonenewa nafsi yako kikafunga ufahamu, kikafunga maarifa, ninafungua nafsi yako, ninafungua. Sema fire, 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 sema fire. Jesus, come out. Naachilia moto, moto ule ambao ulichochewa na maadui mara saba. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akaenda kutawala moto huo. Hata kama amekufunga nafsi yako, umeteseka muda mrefu, nasema sasa hii ni mara ya mwisho. Bwana anakutetea. Yeye ni moto ulao, anaharibu hiyo nguvu kwa moto wake, kwa moto wake. Nafungua nafsi yako, nafungua nafsi yako, naachilia maarifa, maarifa ya kufanikiwa, maarifa ya kuelewa, maarifa. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Na laana za magonjwa uliotamkiwa, nasema kutoka sasa, laana za magonjwa, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, fibroid, fibroid, yeah, fibroid, fibroid, you fibroid spirit, you fibroid spirit, I command you in the mighty name of Jesus, come out. Walifunga nafsi yako mpaka na tumbo lako lina shida. Ninaona nguvu za giza kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo, mzunguko wote wa tumbo, kuvimba tumbo, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo nguvu inaleta shida kwenye tumbo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo nguvu inaleta shida kwenye tumbo. Achilia hilo tumbo, achilia hiyo kizazi, achilia hilo tumbo in the mighty name of Jesus. Out. Kuna mtu anasumbuliwa na upweke, upweke, upweke. Kataa upweke, upweke. Come out. Unafunguliwa kipaji chako, unafunguliwa ufahamu wako, yanaachiliwa maarifa, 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 Maarifa. Watu wote walioinuliwa na Mungu wanapewa maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Fahamu zikiwa salama, unaachiliwa maarifa ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia maarifa kwenye ufahamu wako, naachilia maarifa kwenye kumbukumbu zako, naachilia maarifa, na hautabaki jinsi ulivyo, hautalia tena. Baba, asante. Na wale waliofungwa fahamu za rohoni, na wafungwa ili wakafanya sawasawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuwa wakinungunika, Mungu hataki manunguniko. Kataa manunguniko, kataa manunguniko. Furahie Bwana na kutakasa na kukubariki. Na takasa ufahamu wako na kuwekea ulinzi. Takasa ufahamu wako na kuwekea ulinzi, na magonjwa yasiwe sehemu ya maisha yako tena, na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mpe Yesu makofi. Inamisha kichwa chako. Kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno haya kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninaomba kutoka leo niwe na ushirika na wewe. Ninatubu dhambi zangu na kuziacha, na Bwana Yesu nisamehe. Liandike jina langu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu chako cha hukumu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wabariki watoto wako, walinde Bwana. Asante kwa ajili ya ibada, asante kwa kila moja. Wanapoondoka, neema yako iende pamoja na wao, na ulinzi wako kawe pamoja nao, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amina. Hallelujah.